Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea na darsa yetu ya matn al-arbaina an-nawawiyya. Leo tuko hadithi ya 17. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Mwenyezi Mungu amewajibisha wema juu ya kila kitu. Fa idha qataltum, pindi mkiua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri. Wa idha dhabahtum, na pindi mkichinja, fa ahsinu aldhibha, chinjeni vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafrata, na anoe mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihata, na alistareheshe chinjo lake. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kwamba ihsani haishilii tu kwa watu, ihsanu ma Allah na ihsani ma khalqillah, kwa maana ya wanaadamu, bali ihsani inaingia kwenye kila kitu, mpaka viumbe hawa ambao wasiokuwa na akili, kwamba kumbe hata yule ambaye anafaa kuuliwa, lakini naye pia auliwe vizuri, akiwa mnyama, akiwa binadamu, kama ni kuuliwa auliwe vizuri, mpaka ikafikia mahali mashekhe wanasema idha qatalta shay'an yubahu qatluhu, ukiua kitu ambacho kunahalalishwa kukiua, kama ni mwanadamu ni mnyama, fa ahsini alqitla, basi fanya vizuri kule kuua. Mfano asema rajulun adhahu alkalbu min alkilabi wa arada an yaktula, mtu labda amepata adha ya mbwa, mbwa labda amekuwa na kichaa na anadhuru watu, ama amemng'ata yeye mwenyewe, akawa anataka kumuua. Falahu turukun fi qatli, anaweza akawa na njia nyingi za kumuua mbwa yule, ka an yaktulahu birasasi au biradhi rasi au biisqaihi summi au bisaqi bilkahrabai, anwau kathirat min alqatl, namna nyingi za kumpiga risasi, za kumponda ponda kichwa chake kwa jiwe, au kamnywesha sumu, au kampiga shoti ya umeme. Lakini asema fanaktuluhu bil ashal, basi hapo tutamuua kwa kilichokuwa chepesi zaidi. Wa asaluha kama qila, na kwa hapa kilichokuwa chepesi asaku bil kahrabai, ni kule kumpiga shoti ya umeme. Kama ipo shoti, gusisha tu pale pap, ndio amekufa hivyo, sawa eh? Lianna saka bil kahrabai la yahisu almaktulu bi ayi alami, mwenye kuuliwa ahisi chochote. Unajua kuna mtu anauliwa alafu akawa analalamika, anasema ni uweni. Mfano labda wale waizi wale, mtu anashikwa, anapigwa, anaumizwa kabisa mpaka mwisho anasema chukua jiwe nimalizie, chukua jiwe nimalizie, anababaika. Unaona eh? Kwamba ile hali aliyokuwa nayo haimridhishi kubaki vile, anaumia, anapata maumivu. Na kadhalika yule ambaye amekunywa sumu anaweza akakoroma hapo akaunguruma masaa mawili, alafu ndo anafanyaje?
anakatika. Na nyingine katika namna za kuua. Sasa ndo anasema shekhe hapa, katika hali kama hizi basi kumpiga kwa shoti ya umeme ni ashal. Kama itashindikana hiyo, hatua ya pili basi ni pengine umpige risasi, na kama unajua maeneo ya kupigia kwamba unajua ukimpiga hapo anakufa tu, pige mtandike nazo. Lakini anasema pamoja na hayo, istathna min dhalika alqisas, lakini kisasi kinavuliwa eh? Kama mtu amemuua mtu na yeye anataka kulipizwa kisasi, wa aghlabu inatazamwa namna ya alivyoua. Wakati mwingine kama mtu ameua kwa mambo ya ovyo ovyo, kisasi kitafanyika vile vile, na hii ni kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fil qisasi yufalu ljani kama faala bilmaktuli, kwenye kisasi yule ambaye amekwamaza ameua anafanyiwa kama alivyomfanyia aliyeuliwa. Dalilu dhalika qissatu lyahudi, dalili ya hilo ni kisa cha Myahudi alladhi ralla rasa aljariya, aliponda kichwa cha msichana mmoja wa Kiansari, bila shaka alimuua kwa kumponda kichwa mpaka wale walipofika walikuta kichwa chake kiko baina alhajarain, kati ya mawe mawili, na amekufa. Alipogundulika aliyefanya tukio lile ni fulani, basi katika mauaji yake amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuralla ra'suhu baina hajaraini, Mtume naye aliamrisha kipondwe kichwa chake kati ya mawe mawili, kiwekwe jiwe, kiwekwe kichwa chake, lije jiwe juu limalize mchezo. Lakini kama si masala kama haya, tunahimizwa kuua vizuri. Basi hata nyoka unapanga wewe na nyoka wamuona yule pale, panga lako zuri la kukoa na timing unaziona kwamba aelekea huko, mkate kichwa tu pap, kichwa kule mwenyewe huku atatupatapa, basi amekufa. Sawa. Lakini so hapa najua hata hawezi kunipata hapa sasa, nampiga hapa kwenye mkia hapa pap, akijajua kichwa kule, nampiga fimbo kidogo hivi kumvunja nguvu, akirudi basi namkaba sasa, namchukua kamba namfunga, alafu namwachia mpaka saa 7 bado naua nyoka mmoja, haifai. Sawa eh? Na kiumbe mwingine yoyote ambaye ni wa kuua. Basi hii tuone kwamba ihsani Allah subhanahu wa ta'ala ameieneza kwa kila kiumbe, na ni kwa sababu ya huruma yake kwa viumbe wake. Nasi tusije tukamuudhi Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake kwa kufanya vile ambavyo hakuelekeza, kwa kufanya vile ambavyo sio sawasawa kufanywa na Mungu. Basi tuishie hadithi hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.